Mkuu, hata kwa sasa na kuongelesha, nimepiga magoti chini, nimepiga magoti chini, naomba.
Wycliffe, kumwambia hivyo itakusaidia, hakuoni.
Haki, nimeomba msamaha kama nimekosa, anisamee, anisamee.
Umekosa. Sasa unasahau.
Arudi, arudi tu, nimechoka kuishi solo, nimechoka. Nikaweza kuja Esther, tafadhali, tafadhali, bado nakupenda, siwezi danganya, nakupenda.
Nini? Unipeleke mahali ulikuwa unapeleka huo kazini yako basi.
Hello guys, welcome to PASTA SHOW. My name is Beverlyn. Tumekuja kufanya patanisho episode 2. So guys, hiyo request yenyu tulikubali tukaamua tufanye patanisho. With me here, sijui kama mnamuona ama are you too
Ni mimi naonekana. Bado tunaendelea kufanya ile kitu.
Bado tunaendelea kufanya ile kitu tukiwa sanitize.
By then nimeona request mingi sana eh. Watu wanasema kitu pia mimi nataka nipatanishwe na bibi yangu. Tumekosana 5 years, tumekosana 3 years.
Hata kuna 10.
Hata kuna tena unakumbuka ile nilikuonyesha anasema mpaka walikuwa na mtoto wa 9 good years na wameenda na nataka warudiane. So lakini their request
Lazima tui.
is our command. Exactly.
Your request is our command. Kama kawaida kuna mtu tunataka kupigia simu.
So we are going to choose randomly, eh?
Sasa
Watu ni wengi sana wenye wametuma request eh?
sijui tutachoose aje? Ni kufunga macho ama tutachoose aje?
Ni wengi sana. Ni wengi, wacha to choose just randomly. We take one number and tuone kama itaweza.
Okay. And call.
By the way, our wish is always watu wapatane. Cause watu wamekosana sana hapa nje. Marriage zimeisha na ni lazima tuzirudishe pamoja eh?
Zimeisha. Tuliziachanisha zingine.
Yeah, but hizo tulikuwa si kuatanisha hizo ni kumalizia penye zilikuwa zimebakisha. Ni kumalizia penye zilikuwa zimebakisha.
Ni sawa basi.
Unajua kuna relationship zingine zinakuwa zimeshikanishwa na kastepu. Unaona kastepu? Sasa kastepu ndiko tunakuja kumalizia.
Stapler ni ngumu karatasi kajua la.
Unaona?
Okay, choose random we call.
Randomly, let me choose one. Guys, kama hujapata usiwe na shaka. We'll try our best, tutakuwa tunaenda tukiwapatanisha.
Lazima tuwapatanishe.
Endeleeni kutuma request, endeni kutuma request.
Na pia namba za simu zenye mnataka kupatanishwa nazo ama
Exactly, unatuma namba ya si, unatuma namba ya yako na namba ya mwenye unataka kupatanishwa na yeye, unaelewa?
na kwa sababu yenye mlikosana.
Na unaeleza sababu, ili tunaangalia pia sababu, tunaona ni gani which is more urgent. Yenye tunaweza suluhisha eh?
Yeah.
So let me choose this one. So this one is okay, let's call this one eh?
Okay, let's call.
Let's call this one.
We don't know if it's a sijui
So there's this. Wacha tusikie shida yake ni nini.
acha tumsikilize.
Aha.
Tujue mpaka gender. Hello.
Yes,
Sasa?
niko poa.
Okay, unaongea na Bev and Stano.
Ehe, nawapata vizuri sana.
Oe, ulitumanga request yetu, ulitumanga request unataka kupatanishwa.
Nilituma nakumbuka.
Okay, nilikuwa nataka kukujua majina tafadhali.
Oh, kwa majina naitwa Wycliffe Owino.
Aha.
Natoka hapa nikuongelesha, niko Githurai.
Uko Githurai.
Oh.
Niko Githurai.
Oh, sasa.
Tu Wycliffe.
Yeah.
Karibu sana kwa Bev and Stano eh?
Nimeshukuru, asante.
Tupe shida yako.
Kwani nimekuwa
Tupe shida yako, shida yako ni gani?
na tatizo.
Aha.
Aha.
Unajua nimekuwa na bibi for 3 years.
Aha.
Tumeishi tukipendana vizuri sana, lakini vile kwa sasa vile nakuongelesha, aliamua kuenda kupanga virago na kuenda kuondoka tu hata bila kuniongelesha.
Aha.
Hakuwa na sababu ya kuondoka.
Sababu hakuniambia vile, lakini sijui cause shida, hakuniambia shida. Nilijaribu kumwongelesha akakataa, akapanga tu virago kubeba bag na kuweka kwa pikipiki na kuenda kuchomoka hivyo.
Mko na watoto?
Kuna mtoto mmoja na alienda, sasa mimi nashindwa hata huyu mtoto nitampata aje.
Aha.
Sasa nilisikiza kwa redio nikasema, kama nyinyi mna sanitize watu, si hata mimi mnisaidie kwa kunisanitize hata nipate nafuu kidogo, kwa sababu kwa sasa roho si yangu na nateseka vibaya sana.
Aha. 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 Yeah.
Unajua hata usingizi haipo.
Na niulize, bibi yako anaitwa aje?
Anaitwa Esther.
Na uko sure kabisa Wycliffe hakuna kitu ili happen?
Kwa sasa, ila ndio nilikuwa nataka tumuulize tujue, kwa sababu hakuniambia chochote. Unajua mtu akitoka tu na ukimwongelesha hata ajibu chochote na alitoka tu.
Aha.
Na uko sure haukuwa na mpango wa kando mahali?
Mi nakwanga loyal, hata ukimuuliza mi sinanga shida na hiyo.
Nyumbani ni wapi? Nyumbani Usago ni wapi?
Ushago huko side za Siaya,
Aha. Oh, Siaya County eh?
Siaya County hapo Bondo hapo.
Na bibi naye ametoka wapi?
Baby, wewe ni wa Kisumu.
Ah.
Kisumu County eh?
Kisumu County.
Haya, wacha tujaribu tuone kama tutaweza. Namba ni hii ulituma? Haya, wacha tujaribu tuone kama utawapatanisha.
Lakini usikate simu.
Sitakata, nasubiri.
Hold on the line eh?
Tegea tu hapo. Haya.
Haya. Unaona aje hapa?
Hapa
Amesema hakuwa na kosa. Amesema hakuwa na kosa.
Mtu anaweza toka bila kosa.
Anasema hakuwa na kosa lolote.
Mtu anaweza toka bila kosa. Ai, ai.
Lakini wacha tusikie eh? You know what I like about Kisumu men eh?
Mimi
They will never accept.
To be defeated.
Exactly. Wacha tusikie.
Hebu shika uniweke.
I'm telling you, a story is coming here. A story that we don't know, eh?
Okay, la nikusaidie sasa kutoka hapo.
Uh-huh.
Acha tusikilize tujue kama ako kwa line bado.
Nani ako kwa line ama Wycliffe ako on hold?
Angoja iki.
Hello.
Hello.
Hello, hello Esther. We are Bevan Stano, eh?
Uh-huh.
Hello.
Yes.
We are Bevan Stano ndani ya patanisho katika Pasta
Okay.
Pastor Show.
Show. Tumepokea simu kutoka kwa anaitwa nani?
Wycliffe.
Wycliffe eh?
Mm.
Ametuambia kumbe kuna tatizo.
Mhm.
Unajua Wycliffe?
Tuliachana some, I don't know. Tuliachana. Ne.
Mliachana.
Na mliachana juu ya nini?
Alikuanga tu anasikiza mamake kila saa. Kwanza amekwambia tuliachana juu ya nini?
Mamake. Okay, hajatueleza eh?
Uh-huh.
Ndio maana tulikuwa nataka utupe story.
Mhm.
Eh, shida ni nini?
Eh.
Huyo ni mama's boy.
Aha.
Mama's boy.
Huyo kwanza alicheat mara ya kwanza.
Mama's boy.
Na sijui alinicheat na msichana anaitwa Adhiambo.
Alifanya nini?
Mpango wa kando.
Sijui kama nani ako kwa line. Wycliffe,
Wycliffe.
Yes.
unatupata?
Nakupata vizuri sana.
Unasikiza Esther?
Esther.
Namsikiza vile anajaribu kueleza hapo,
Aha.
ila unajua mkuu, hata kwa vile nakuongeleza kwa sasa,
Aha.
shida yake yeye mwenyewe sikumwambia, ndio maana nilikuwa nataka tukuje pamoja tuishi tu na yeye vile tulikuwa, kwa sababu yeye alikuwa anapenda kuongea na wasichana sana sana, hii mambo na udaku.
Aha. Anasikiza udaku.
Ni udaku lakini sikuwa nimemwambia yeye, alitoka tu, lakini sikuwa nimetaja hiyo, lakini siku haikuwa sikuwa na furaha.
Eh,
Unasikia venye mama anadanganya.
anadanganya. Hebu tupe story, tupe story.
Huyu nilishika simu yake siku moja nikapata naongea na msichana anaitwa sijui ni Adhiambo ama ni Adhiambo.
Aha. Ah, kwa simu.
Nikamuuliza
Kwa simu sasa.
text zao.
Aha.
Nikamuuliza huyo ni nani? Akaniambia beshte. Sasa mi nikashangaa beshte, kwani beshte siku hizi wanaitwanga out, wanapelekwa sijui wapi, lavish lavish. Nikapata picha wamepelekana sijui wapi.
Stano, tulia kwanza. Tulia. Haya.
Wycliffe uko kwa line. Nilikwambia one thing about Kisumu men. They will never accept.
Tulia tumaliziwe story. Esther, endelea, Wycliffe anakusikiza.
Yeah. Sasa venye nilipata hizo nikimconfront nini nini, anaanza kujam, anaanza kuget juu.
Aha.
Mi nikasema stashinda na reason na mtu mwenye anapanda.
Aha.
So mi nikaenda nikaongea na mama yake aongeleshe kijana wake. So mi
Mama yake.
nikaambia mamake amwongeleshe juu mimi ni kama sidhani vizuri na yeye.
Aha.
So kuambia mamake, kumbe the mother knows this girl.
Aha.
Amemtake home kwao, sijui nini wamepanga panga, sijui nini. Mimi I don't know. Na ujue mother yake bado anajua we are dating and kwanza we have one child.
Aha.
So mama yake anamtetea, oh, anaanza kusema ati oh, sijui mimi sijui nimefanya nini, sijui mtoto wake anashindanga amecomplain kwake kunihusu, sijui nini nini. So mama yake ako side yake. Mama yake bidhaa anapendanga kumtetea, haonangi any makosa kwa mtoto wake. So kumbe wamepanga wao msichana, imagine behind my back, na imagine I'm here, mamake anajua all about me and all.
Mhm. Mhm.
So mamake anamtetea, mamake kwanza ana cover up vitu zenye yeye anafanya. No wonder tu atakangi kunisikiza. Mama yake ambao wamegang up against me, hawanitaki kwanza kwa hiyo boma.
Aha.
So mimi nikasema tashinda ni kila mtu ako against me, hata na sijui kitu yenye nimefanya.
Aha.
Kwani kwenda tu kusema tu mtoto wako ana misbehave and all, kwani nimefanya makosa?
Aha.
Nikasema he, mimi juu mimi sitakikani, let me go. Mimi nikapack nikaenda, ananifuatafuata nini sasa?
Okay na
Wycliffe, unaweza jitetea kwa Esther?
Hapo nampata vizuri. Unajua vile nilikwambia wa kwanza ati anapenda udaku, unajua
aha.
Udaku gani? Udaku gani?
hizo vitu anasema zote hizo ni udaku tupu.
Aha.
Udaku gani?
Sasa
Mimi nimeongea na mama yake.
sikiza.
Aha.
Unajua kwanza huo mwenye anasema tu anaongelea huyu mambo na huyo side chick anasema sijui niko na mwingine huyo ati sijui nilimpeleka sijui wapi, hizo vitu mingi anasema hapo.
Aha. Aha.
Hata mamangu mwenyewe anajua vizuri mimi nakuanga loyal. Huyu mwenye anasema ni kazini wangu, ni kazini wangu.
Uongo.
Hata ukiuliza mamangu, si nilikueleza ile siku nikakupeleka kwa mamangu akakwambia aje ni kazini wangu eh?
Kazini yako gani? Mamako alisema si kazini yako.
Eh? Sasa unasikiza
Alisema ni msichana mwenye unataka
Girlfriend kazi.
Girlfriend cousin.
kuoa, mimi unitaki.
sasa, nataka kuoa kazini wangu aje sasa?
Huo si kazini yako, acha sasa kujitetea. Mbona unajitetea mbele ya redio na mama yako na sister zako wanajua?
Si hakuna mambo ya kutete. Unajua wewe nilikuonya aje, achana na mambo ya udaku. Kama unataka kuishi nami eh?
Siachi, siachi.
Sasa kama wachi udaku tutaishi aje eh? Sasa nakwambia calm down eh? Calm down, unisikize kitu nakwambia.
Mimi ndo nilikuwanga nakuambia ucalm down, unisikize, we reason together, utaki.
Sikiza.
Nasikiza nini? Saizi ndo unajua kunisikiza, unajua ku keep calm. Na saizi ulikuwa tu unawaka moto unataka kuchapa.
Si hivyo. Unajua wewe ndio ulikuwa unaenda kwa mwendo haifai.
Hawa watasaidika leo.
Ni mwendo gani hiyo?
Unafaa utulize. Kama mimi ni bwana wako.
Mwendo gani hiyo?
Unajua si mimi ni bwana wako.
Mwendo gani?
Mimi ni bwana wako.
Mwendo gani? Mwendo gani? Mwendo gani?
Unaona sasa hii nakwambia utulie na utaki kutulia, eh?
Mwendo gani? Tuseme.
Unafaa utulie usikize nasema nini. Bwanake anasema nini na unafaa ufuate.
Pia wewe unafaa usikize, pia wewe unafaa kuzisikiza. Kwani mimi ndo nakonga na kusikiza ndo unikalie?
Mimi nakusikiza hata sasa nakusikiza vile unasema udaku hapo.
Ah, sawa, sema, sema mwendo gani?
Eh? Mbona unaleta daku hapo kwa redio?
Udaku gani? Udaku gani?
Sasa unasema niko na bibi mwingine, nimetoa wapi sasa hii?
Wewe ndo unajua mali umetoana naye. Kwani mimi nilikuwa nikikatiana?
Ni wewe tu ndio nakupenda hata sasa hii sasa bado nakupenda.
Uongo.
Huyu mwenye unasema simjui.
Adhiambo unamjua?
Adhiambo ndio na anatoka wapi?
Adis. Nini?
Si ile siku nilikueleza vizuri huyu ni kazini wangu. Mbona nichoche sasa?
Mbona sijamjua since the word go?
Sasa kazini wangu nikianza kuwaleta moja kwa moja kwa nyumba watajaa.
Wacha wajae, lakini ni wajue.
At least ujue moja eh.
Nitawajaza wote.
Picha za cousins zako na wewe kwenda date zinatokeana wapi?
Tulishisikia.
Sasa sikiza hivi eh. Nataka nikwambie ukweli wa mambo sasa.
Wewe bwana Wycliffe,
Eh.
huyu Adhiambo ni nani?
Adhiambo ni kazini wangu.
Uongo.
Ni kazi sasa, mbona nikuchochi?
Wycliffe.
Haya, fanya hivi.
Ni bibi.
Fanya hivi.
Aha.
Sifanyi.
We rudi.
Sirudi.
Na Wycliffe.
Sina kuambia, nataka kuonyesha hata na evidence. Niko eh.
Huyu Adhiambo Esther anamjua?
Unajua kazini wangu ni wengi, sasa nilimleta huu mmoja.
Eh.
Aone as example cause wako wengi, nikaanza kuwaleta wote, si watajaa kwa nyumba, si nimesema hivyo.
Wako wengi. Si mtu introduce kwa familia.
Na mbona unaniambia?
Eh.
Wycliffe.
Eh.
Au kuintroduce Esther kwa familia yako yote?
Unajua familia, unajua things we plan with time eh?
Eh.
With time. Sasa si mara moja ajue kila mtu.
Eh?
Wanafaa kuja at a surprise eh?
Eh.
Ati as a surprise.
Sasa sasa
Huyo ni kazini wako, huyu ni kazini wako wa karibu ama wa mbali?
Kazi na za surprise.
unajua ni
Eh.
Ah ah, jibu pia
wa mbali eh? Ni wa mbali ndio, lakini kwa sasa ako kwa kazi ingine huku Kiambu.
Wambali mnafanya nini na yeye?
Si unajua yeye, unajua mtu akikuja kukutembelea si kwa
Hawasaidiki. Kazi.
Ni hivyo inaanzanga, ni hivyo.
ubaya. Hapana.
Tumesikia kesi za macousins wengi, ni hivyo. Kila mtu anakuanga kazini yako wa mbali.
Unajua watu ni tofauti. Me, I trust in myself. I can't cheat my wife eh?
You can't cheat, eh. Hizi unaweza ongea hapo hivyo na confidence na ile picha zako za WhatsApp zilikuwa zinafanya nini na mbona mamako anasema mnataka kuoana? Eh.
Unajua mamangu pia saa zingine anaweza si tunamtetea.
Mtete.
Saa zingine maybe alisema tu huyo alisikia, unajua nilikwambia huyo anapenda udaku, maybe alisikia udaku mahali eh?
Sasa udaku na mama yako, basi pia mama yako anapenda udaku.
Mamangu maybe alikuwa anamueleza tu kitu anajaribu. Unajua mimi ndio najua kila kitu eh?
Ah.
Mimi ndio nasema kila kitu because mimi ndio napanga vile vitu zinakuwa.
Ah. Mimi nataka kuenda bebe, niko na kazi ya kufanya bro.
Wycliffe, hebu omba msamaha.
Eh.
Si ulileta shida yako?
Alisema na shida.
Hata siku alikuwa anatoka nilimuomba msamaha hata kwa sasa sahii tena naomba msamaha kama anaweza rudi tutengeneze mambo itakuwa shwari.
Aha. Aha.
Nimepromise sitakuwa na shida.
Sasa ongelesha Esther sasa. Ambia Esther, omba Esther msamaha.
Hello Esther.
Sema.
Esther, mi bado nakupenda tu,
Tuongee, kwani unataka kulia?
si unajua nimechoka kuishi solo eh.
Tuongee tu vizuri venye unaongeanga. Eh?
Nimechoka kuishi solo.
Tano acha watu waombe msamaha. Acha kuingililia msamaha yao.
Hello.
Endelea Wycliffe.
Namwambia nimechoka kuishi solo, inakuwa aibu sana.
Ita Adhiambo. Saizi ndo eh.
Tameogopa kwani.
Inakuwa aibu sana sana. Nilikuwa naomba urudi tukue tu na tuendelee na familia. Unajua tayari kuna mtoto na shule zinafaa kufunguliwe, mtoto aende shule.
Ako na baba mwingine.
Hey, Esther. Esther.
Sema, sema.
Sasa kuna baba mwingine na DNA test ni yangu, tukienda kwa DNA na mtoto ni wangu.
Amekubali atamlea.
Hey, hata mimi pia niko na uwezo. Hata mimi niko na uwezo.
Uko nayo but hatukutaki sasa. Sasa si wewe ndio uliamua kutufanyia madharau.
Nimeomba msamaha ama msamaha, si umesikia nimeomba msamaha, nimempiga hata magoti chini.
Mimi sikuoni sasa, najua aje kama unanidanganya.
Si ndio maana nimekuambia urudi uone vile reactions au evidence. Nimeacha, hakuna kitu, hakuna wachocha hapa sasa. Nataka
Eh, juu kitambo kulikuanga nayo.
hapana, hizo ilikuwa tu udaku.
Eh.
Nimekuonya mara mingi kuhusu udaku.
Unasikia venye unanidanganyisha sasa unataka sawa.
Sasa utakuja?
Esther, huwezi mpea chance ama Ama bado hujahil?
Hata ni hebu aongee nisikie kitu anasema.
Wycliffe, bado hujaomba msamaha.
Eh,
Omba msamaha ndio ndio hata shida yako usuluhiwe.
mimi mkuu, hata kwa sasa na kuongeleza, nimepiga magoti chini, nimepiga magoti chini, naomba.
Wycliffe, kumwambia hivyo itakusaidia, hakuoni.
Haki, nimeomba msamaha kama nimekosa, anisamehe, anisamehe.
Umekosa. Sasa unasahau.
Arudi, arudi tu, nimechoka kuishi solo, nimechoka. Sitaweza kuja Esther, tafadhali, tafadhali, bado nakupenda, siwezi danganya, nakupenda.
Nini? Unipeleke mahali ulikuwa unapeleka huo kazini yako basi nikirudi.
Nimepromise yote, nitakufanyia.
Unaona ulimpeleka mali, unaona ulimpeleka mali, ulimpeleka wapi?
Ah, unajua unasema rudi basi.
Sawa. Utarudi tuongee. Tutarudi tuongee maneno.
Asante Esther, unakuja lini?
Tuma fare.
Ah, hiyo si shida, hiyo si shida,
Tumefai kulia.
5000.
hiyo si shida.
Five
10.
Hiyo si shida, nitatuma ukuje.
Sawa.
Esther, kwa sasa uko wapi?
Kwa kwetu.
Kwenu ni wapi?
Kwetu.
Wapi hapo?
Nyamira.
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 Na Nyamira mpaka Githurai ni 5000.
She snacks.
Eh?
Snacks.
snacks.
Oh, snacks.
Mtoto kwa njia.
Fare kutoka Nyamira mpaka Githurai ni pesa ngapi?
3000.
3000. Na snacks ya 2000. Wycliffe, umeambiwa utume fare.
Hiyo hata ni kidogo.
Ah?
Utatuma fare?
Nitatuma mkuu, nitatuma.
Utatuma lini? Siku gani?
Siku yenye nataka kukuja, hata kama ni kesho asubuhi, hata leo usiku, kama ni travel usiku, aniambie nitume.
Kwa hivyo hata akitaka kukuja kesho akwambie utume saa hii.
Hata saa hii usiku, hata kuje.
Na Wycliffe, eh? Huyu Adhiambo achana na yeye. Si umeona Adhiambo ni yeye anakuharibia boma.
Nimekubali, nimesikiza.
Na tena heshimu mke wako. Acha kusikiza mamako sana. Sisemi usimsikize, eh? Lakini pia sikiza mke wako.
Nimekubali.
Si ulimuoa kwa sababu ya kumpenda?
Nilimpenda sana.
Tafadhali msikize, eh? Aya, asante sana kwa kutupa nafasi na tumeshukuru Esther. Tunashukuru sana kwa kuongea nasi, eh? Wycliffe amesema atatuma fare immediately uende Githurai.
Sawa. Sawa.
Aya, asante sana.
He, cousin hakubali, cousin ni be.
Nilikuambia one thing about Kisumu men, eh? Never accept. So, are they compatible?
I don't think so.
They are compatible. Actually, umesikia nani amesema Esther, eh?
Atumiwe fare thao ngapi?
Atumua fare 5,000. Huyo na akipanda train unajua ni 600. Akipanda ile SGR lakini nasikia anajikokota kabisa.
Lakini atafika.
Akipanda, eh?
Atafika.
Akipanda hiyo akule atilipa fare ya 600, atakula 4200 snack.
Atakula 4200. Ah, 44.
4400.
44. Okay.
So the deal is done.
Done.
They are compatible.
They have combated.
And they are exactly.
Ama ni
Hawa wakiongea vizuri watasikizana.
wewe watasikizana.
Thank you guys for watching.
Remember to subscribe, like and comment. Thank you.
Bye.
Bye.